Tumefunga goli moja, lakini hatujui kwa nini halikukubalika, lakini ukiangalia kwenye video unaona ni clear goal. Sasa sijui waamuzi wenyewe wanajua zaidi kuliko sisi. Bado tuna mechi zingine nne, tuna mechi mbili tena nyumbani na mbili ugenini. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea, tunaweza kujipanga tena na kocha akashaona wapi kuna tatizo, kwa sababu timu inacheza, ina create nafasi nyingi. Ukienda kwenye statistics, ukiangalia kwenye mashindano haya utakuta sisi ndio timu ambayo inaongoza kutengeneza nafasi. Mpaka half time tulikuwa tunaangalia, tulikuwa sisi tumeshatengeneza karibia nafasi 9 kwenye mechi mbili. Kwa hiyo ndio timu ambayo inaongoza kutengeneza nafasi nyingi, lakini kuna tatizo la kumalizia. Kwa hiyo kocha ndo anajua zaidi, ndio mwalimu ataenda kurekebisha kwenye eneo hilo.
Bila shaka kuna funzo mlichukua kiongozi hapa katika michuano hii.
Tunaendelea kujifunza mechi ya pili na kila mechi tunaendelea kuimarika. Kama kuna walioangalia mechi ya kwanza tulicheza vizuri na tumetengeneza nafasi nyingi, lakini tulicheza down sana. Lakini leo mbali ya kucheza vizuri, tumecheza kwa tempo ya juu sana, intensity ilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo tume create nafasi pia tena kama mechi ya mwanzo. Kwa hiyo tumefanya kila kitu tulichoweza kufanya, lakini matokeo yamekataa kwa upande wetu. Kama mechi ya mwanzo na mechi hii, hizi mechi zote wao si tulishakaa nao wachezaji mwanzo wa msimu na mashindano haya wakati yanaenda kuanza yale hatua za awali, na tumeshakaa nao kwenye hatua hizi. Kwenye group stage tulishazungumza nao. Kwa hiyo wanajua wenyewe wanachotakiwa kukifanya, na wanapokosa kushinda wanajua wenyewe wamepoteza kitu gani. Na nimemaliza mechi, nimeingia dressing room kuwapa mikono wachezaji wote, unaona namna gani walivyoumia.